Msalimie jirani yako, mpe high five namna hiyo, mpe high five namna hiyo, gonga naye namna hiyo, mwambie karibu tena jioni ya leo, mwambie karibu tena jioni ya leo, mwambie karibu tena jioni ya leo. Mpe high five, wawili, watatu, wanne, watano, sita. Changamsha moyo wako mbele za Bwana, usishangae shangae Bwana. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Salimia wawili, watatu, wanne, takie heri na baraka ya Pasaka. Namna hiyo, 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 namna hiyo. Lazima tuonyeshe furaha na mashangilio kwa Mungu wetu, maana ametuletea ushindi, ametuletea ushindi na sisi ni washindi. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Yes. Sema ndio. Sema ndio. Sema ndio. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu huwa hapigani vita ambayo mbele atashindwa. Ukiona Mungu ameanzisha vita yoyote au kazi yoyote, jua mbele kuna ushindi. Na wiki hii Mungu ametupa ushindi mkubwa. Tangu tumeanza semina hii Jumapili, kuna watu Mungu amewapa hatua mpya. Kuna watu Mungu amewatoa mahali. Maana hivi vita si vya kwetu, ni vya Bwana. Na Mungu wetu ni mshindi na sisi ni washindi. Maana Mungu hapigani vita ambavyo atashindwa. Vita vyovyote vya Bwana, ushindi ni wetu. Sema ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 8. Yaani ni kama utani vile, lakini ndio siku 8 zimeisha hivyo yani. Leo tunahitimisha semina yetu. Tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tumeanza mpaka tumefika leo. Na mimi naamini kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amevifanya kwenye madhabahu hii, lakini pia amevifanya kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia amevifanya kwa ajili ya usharika huu wa Mlandege, lakini pia amevifanya kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya utumishi, waimbaji, kamati yetu ya mission na uinjilisti, pamoja na idara mbalimbali, wahudumu katika semina hii. Ninaamini kuna kitu kipya Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Hata mimi binafsi kuna kitu kikubwa nimekipokea kwenye madhabahu ya Mlandege wiki hii, na nimemuona Mungu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo tarajia kuziona nguvu za Mungu leo kwa namna ya pekee na kwa namna ya tofauti kabisa toka tumeanza. Leo Mungu ni kama anaanza na sisi, atatuhudumia kwa namna ya tofauti kabisa na kwa nguvu kubwa, maana kila siku Mungu wetu ni mpya na nguvu zake ni mpya na uweza wake ni mpya na utukufu wake ni mpya kwetu. Kwa hiyo tarajia kumuona Bwana kwa upya hata dakika hizi chache tulizonazo za kumalizia. Kama ni mimi ningemshangilia Mungu. Siku ya kuagana huwa ina mambo mengi, lakini hatuachi kuomba, na tutakuwa na ajenda 4 za kimaombi leo. Ajenda ya kwanza, tutaombea watoto, na tuliwaomba muwalete watoto ili tuwasogeze kwenye madhabahu ya Bwana, tuwaweke mikononi mwa Mungu. Hilo ndio kanisa la leo na ndio kanisa la kesho. Hao ndio viongozi wa leo na ndio viongozi wa kesho. Lazima tuwasogeze kwenye madhabahu ya Bwana. Kutakuwa na ajenda ya maombi ya kuombea watoto, lakini tutakuwa na ajenda ya maombi ya shukrani. Shukuru Mungu kwa ajili ya semina. Amekuwa na sisi toka siku ya kwanza hata leo.
Na tuligawa bahasha maalum kwa ajili ya kuambatanisha maombi ya shukrani pamoja na sadaka. Na kama kuna ambaye hakupata bahasha, basi tutakupa baadaye ili uungane na sisi kwenye maombi hayo ya shukrani. Lakini tutakuwa na ajenda nyingine ya maombi. Nitafundisha kidogo kwa kifupi ajenda hiyo ili walau ujue hiyo ajenda tunaiombea kwa namna gani. Tutaombea kitu kinachoitwa hatua zetu za kimaisha. Tutaombea hatua zetu za kimaisha. Lakini jambo la mwisho kabisa, tutaweka agano na Bwana kwa njia ya damu ya Yesu. Tutashiriki tena damu na mwili wa Bwana Yesu ili tupokee nguvu mpya ya kutusaidia kuendelea kuchochea huu moto ambao tumeuwasha wiki hii mahali hapa. Haleluya. Kwa tutashiriki mwishoni kabisa, tutashiriki chakula cha Bwana. Sasa nikuombe, nyanyua mkono wako juu. Nataka nikuletee neno la Mungu. Nyanyua mkono wako juu. Funika macho yako. Alafu weka mkono mwingine moyoni. Sema, Ee Mungu Baba, naomba tena litume lile neno la leo kwa ajili yangu ili liniponye na kunitoa kutoka maangamizi. Niko tayari kusikia kutoka kwako. Amen. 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 Kumbuka kichwa chetu na ajenda yetu ya wiki nzima ya maombi inasema vizuizi vinavyokuzuia usifike kwenye hatima yako. Kushughulikia kimaombi vizuizi vinavyokuzuia usifike kwenye hatima yako. Sasa kwa sababu leo dakika zangu ni chache kabisa na nilitamani tupige hatua fulani kwa ajili ya maombi ya leo, nataka tuwe na kichwa kidogo kinachosema shughulikia kimaombi vizuizi vya hatua za kimaisha kiroho. Shughulikia kimaombi vizuizi vya hatua za kimaisha kiroho. Ndio kichwa au ajenda ya maombi ambayo tutakuwa nayo leo. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Maombolezo, Maombolezo mlango wa 4 mstari wa 18. Maombolezo mlango wa 4 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, wanatuvizia hatua zetu hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umekaribia, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika. Ninarudia, wanatuvizia hatua zetu hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umekaribia, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika. Sasa nikuombe, kwa sababu dakika zangu ni chache, kimbia tu na mimi, nitaleta mambo machache tu ya muhimu yatakayotusaidia ili tuweze kuingia kwenye maombi na ajenda hii ambayo tutaishughulikia leo kimaombi juu ya hatua zetu za kimaisha. Na nianze hivi, hatua ni nini? Nina maana mbili. Maana ya kwanza, hatua ni nafasi baina ya kitu na kitu. Nafasi baina ya kitu na kitu, au baina ya sehemu na sehemu nyingine. Yaani Nikitaka kutoka hapa na kufika pale kwenye ile meza, kuna hii nafasi iliyoko kutoka pale kuja hapa. Hii ndio inayoitwa hatua. Hii nafasi ndio inayoitwa hatua. Maana ya pili, hatua ni hali ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hali ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ni maana ya pili ya hatua. Na labda kwenye maana hii ya pili nikupe mifano miwili. Mfano wa kwanza, ziko hatua za ukuaji wa mtu au mwanadamu na tunazifahamu. Hatua ya kwanza ni mimba. Mimba inapotungwa, kwenye ile hatua kuna vitu huwa vinafanyika huko ndani tumboni, na maisha ya mtoto yanakuwa tumboni, na uhusiano wake mkubwa unakuwa kati yake na mama yake. Anachokipokea mama, anachokiona mama, anachokisikia mama, anachokula mama, ndicho atakachoshiriki na mtoto. Hiyo ni hatua ya mimba. Lakini baada ya hatua hiyo ya mimba, kuna hatua inayofuata, atazaliwa na ataitwa mtoto mchanga. Baada ya mtoto mchanga itafuata hatua ya tatu, anaenda kwenye ujana, anatoka kwenye utoto anaenda kwenye ujana. Baada ya ujana atatoka kwenye ujana ataenda kwenye utu uzima. Tunasema huyu ni mtu mzima. Lakini baada ya utu uzima atatoka kwenye hatua hiyo ataenda uzeeni, ataitwa mzee. Baada ya uzee, jaza mwenyewe. Baada ya uzee, jaza mwenyewe. Bwana asifiwe. Baada ya hatua ya uzee nini kinafuata? Niko na watu hapa. Baada ya uzee nini kinafuata? Hiyo hiyo. Sasa nazungumza kuhusu hatua. Umeona? Kuna hatua, kuna hatua. Unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ametoka kwenye utoto ameenda kwenye ujana, ametoka kwenye utoto ameenda kwenye utu uzima, ametoka utu uzima ameenda kwenye uzee. Mfano wa pili, tunapojenga nyumba, huwa nyumba ina hatua zake katika ujenzi. Hatua ya kwanza ya ujenzi ni msingi. Hatua ya pili ya ujenzi ni lenta, ile kufunga mkanda kwamba sasa nyumba umeshapandisha tofali, umeifikisha kwenye lenta. Tunasema nyumba imefika kwenye lenta, hatua ya pili. Hatua ya tatu kwenye ujenzi ni kupaua. Baada ya kupiga lenta ukapandisha zile laini za juu, alafu nyumba ikafanyaje? Ikapauliwa. Na baada ya kupaua kuna hatua inayoitwa finishing au kumalizia, ili nyumba sasa ifae kwa maisha. Sasa tunapozungumza kuhusu kushughulikia hatua za kimaisha, kimaombi, kiroho, ziko hatua za kimaisha ambazo Mungu amezitengeneza au ameziweka kwenye maisha ya kila mtu, na kila mtu hapa duniani ziko hatua ambazo Mungu ameziweka ili atembee kwenye hizo hatua afike kwenye mafanikio yake. Kitabu tulichokisoma cha Maombolezo, haya ni maombi ya Yeremia. Kuna kitu anakigundua, anajaribu kutafuta kwa nini wamekwama, Kwa nini hali yao ya kimaisha ni mbaya? Kwa nini wako walivyo? Anapata ufunuo huu, anasema nimegundua wametuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umekaribia, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika. Kwa hiyo anagundua jambo la msingi sana kiroho, kwamba kumbe kilichowafanya wafike hapo, mahali pa kukata tamaa, mahali pa kuona wao watabaki kuwa hivyo hivyo watumwa katika nchi za wengine na kuwa na maisha magumu, anagundua kuna namna hatua zao za kimaisha zimeviziwa. Unajua maana ya kuvizia? Kuvizia maana yake ni kitendo cha kusubiri kwa lengo la kushambulia ili kuzuia au kusababisha madhara. Ni picha ya shambulio la hatari lenye kufanya maisha yetu kuwa magumu zaidi au kutuzuia kutembea katika njia zetu za kawaida. Na siku zote anayevizia anahakikisha humuoni ametokea wapi. Anachotaka kukifanya kwako anahakikisha hutajua wala hutaelewa wala hutamuona. Kwa nini? Kwa sababu anavizia. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa Yeremia anagundua kitu cha msingi sana. Anasema kumbe kilichotokea, tumeviziwa. Wakati tumelala kuna kitu kimefanyika. Wakati tunatembea huku nyuma kuna kitu kimefanyika. Na hiki kitu kimefanyika kwenye hatua hatua. Kumbe wakati unatembea ukipiga hatua, anagundua katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika kwenye zile hatua. Alafu hicho kitu kinachofanyika kwenye hatua, lengo lake ni kutufanya tusitembee kwenye njia zetu za kimaisha, na lengo lake ni kutufanya tufike mwisho kabisa, tuone haiwezekani tena. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kwa kawaida shetani huwa hashughuliki na mahali ulipo, anashughulika na unakokwenda. Kama umefanikiwa kuweka msingi wa nyumba, hatahangaika na huo msingi tena, atahangaika na wewe kupandisha tofali na kupiga lenta. Halo. Kama alishughulika na mtoto akiwa tumboni, mwezi wa 3, mwezi wa 4, akataka mimba itoke, akashindwa, mimba haikutoka. Alafu miezi 9 ikapita, mtoto akazaliwa. Hashughuliki tena na hatua ile ya mimba, anashughulika na kipindi akiwa mtoto mchanga. Kama Mungu amekufungulia milango ukapata mtaji wa biashara, shetani hahangaiki na huo mtaji uliopata, anahangaika na hicho unachokwenda kukianzisha na huo mtaji. Kwa hiyo adui anachofanya, Biblia inasema anavizia hatua. Maana yake anashughulika na hii nafasi hapa. Kabla hujafika pale, yeye anashughulika na wewe hapa hapa. Na watu Sana wamezuiliwa kwenye hatua zao za kimaisha kwa namna hiyo, kwa siri sana, bila wao kujua. Wakati ulipoanza hatua, adui anagundua huyu mtu anaenda pale. Kwa hiyo anachofanya, anawahi, anaanza kushughulika na hapa hapa hapa. Watu wengi sana fuatilia waliojenga nyumba, nyumba zao zimeishia wapi? Kama sio amemimina msingi akakwamia hapo, basi amepiga lenta, nyumba ikabaki hivyo. Kama si hivyo, amepaua nyumba ikabaki hivyo miaka na miaka. Kama amefanikiwa, basi akaisogeza kidogo akahamia. Inawezekana ni mwaka wa 10, wa 15, hiyo nyumba hajawahi kuifanyia finishing. Ni pale sebuleni tu amewekaweka kidogo, ingia kwenye vyumba. Na utashangaa hapo sebuleni, furniture au vitu vilivyoko pale sebuleni ni vya miaka 15, 20 iliyopita. Nini shida? Katika ulimwengu wa roho kuna namna adui amevizia hatua. Alipoona umehamia akasema, ehe, nitahakikisha hata malizia hiyo nyumba. Watu waliowahi kufanya ujenzi mnaweza mkanielewa. Wakati fulani nilipoanza kujenga nyumba yangu ya kwanza ya nyumbani kwenye eneo la urithi, hatukuwa na shida kabisa na majirani na ndugu. Lakini nilipomwaga tu material kwamba sasa nataka kujenga, nilipomwaga tu material, jirani wa kushoto akaniambia, aisee, unajua hili eneo kwa upande huu ilikuwaga inakuja mpaka huku. Unaanza kugundua tu hapa, ehe, tayari kuna hatua imeonekana ya ujenzi. Kwa hiyo mgogoro ukaanza. Halo. Na ndio maana watu wengi sana huwa wanapata migogoro kwenye ardhi wanapomwaga material, wanapochimba msingi, wanapoendelea na ujenzi. Ngoja nikuonyeshe hivi vitu kwenye Biblia. Wakati mwingine unaweza usielewe. Hebu tuende kwenye maandiko kidogo. Kitabu kile cha Ayubu. Ayubu mlango wa 18 mstari wa 17. Saidie tu tukimbie, siingii ndani sana. 18:7, 18:7. Sikia anavyosema 18:7. Sikia anavyosema. Anasema hivi: hatua zake za nguvu zitasongwa na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini. Hatua zake za nguvu zitasongwa na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini. Halo? Kumbe kuna hatua za kawaida, alafu kuna hatua zinazoitwa za nini? Za nguvu. Na huwa adui ashughuliki na za kawaida, anashughulika na hatua ya nguvu. Akubanie hapo. Unajua maana ya kuzonga? Ni kuzuia, kuhakikisha anazonga, anazonga kuhakikisha hutapita. Na huwa inatokea hivi, hatua za mtu zikizongwa, zikizongwa, ni kama mtu anatembea alafu ghafla kuna kitu kikapitishwa hapa, kikapitishwa hapa, na hicho kitu kinajaribu kuzuia huu mguu mwingine usiende. Unafikiri hicho kitu kikiwa hapa, alafu na wewe unajitahidi kusukuma uje nacho, uje nacho, uje nacho, unafikiri nini kitatokea? Aidha kukwama kabisa, kushindwa kukisukuma hicho kitu, au kuanguka, au kukisukuma hicho kitu lakini mwelekeo wako ukabadilika. Tuko pamoja? Anasema hatua zake za nguvu zitafanyaje? Zitasongwa, na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini. Wakati umepanga kufanya jambo lako, ukaweka na maombi kwenye sanduku la maombi, maombi ya kiagano, Anasema ehe, sasa dawa ya huyu na wahi kwenye hatua. Unajua anafanyaje? Si unawekeza kidogo kidogo, umeweka na kigugu chako, uweke kidogo kidogo, sijui umeenda kuweka na kule kwenye kikundi, akina mama wanajua kule kwenye vikundi, kule kwenye vikoba, mnawekeza huko polepole kwa malengo fulani. Anachofanya adui, akiona imesogea sogea karibia, unataka kufanya jambo, mtoto anaumwa. Kama si mtoto, wewe mwenyewe. Kama si kuumwa, kunatokea ajali mpaka ile hela ishe. Ikiisha, maana yake unaanza tena moja. Hatua zimefanyaje? Zimesongwa. Halo, kama unabisha wewe utakuwa shahidi moyoni mwako. Wakati huna mia mfukoni, huna hata mia mfukoni, hakuna mtu anakuja kukukopa wala kukuomba hela. Hicho kitu mimi nimejifunza. Yaani wakati sina mia mfukoni, hakuna mtu anakuja kukukopa wala kukuomba chochote. Subiri, kikundi kimevunjwa, umeziweka hapo kwenye pochi. Jirani wa pili huyo, mama fulani, unajua nimepata jambo, naomba nisaidie tu, niazime tu 30,000 tu, niazime tu. Na unajua saa mtu ana shida, atakavyolia, atakavyoomba, utampa tu. Ulikuwa una malengo yako, lakini ukasema Mungu, acha tu nimsaidie, maana inawezekana pia, acha tu nimsaidie kwa shida alionayo, acha nimsaidie. Umepunguza ile hela, subiri kama itarudi. Na kwa sababu umeshaipunguza, utaona wewe mwenyewe unaanza kushawishika, unasema lakini mbona haya makochi yangu hayana vitambaa? Haya makochi yangu yamekaa muda mrefu, sina vitambaa vya kutandika, wakija wageni. Zinatokea sababu nyingi nyingi, unaanza kufanya kitu tofauti na matarajio yako, tofauti na malengo yako, tofauti na mpango wako. Kumbe katika ulimwengu wa roho hatua zimefanyaje? Shauri lako mwenyewe limekuangusha wapi? Chini. Kama unabisha, angalia kwenye familia nyingi, ikifika mwisho wa mwezi baba ndo amepata pesa, mwanaume ndo amezishika pesa, huko ndani hakuna maelewano, ni ugomvi. Siku hiyo akija nyumbani, kwa sababu pochi imejaa au kwenye ATM anajua kuna vitu vipo, anasema siku hiyo akifika, mtu asiniguse, mtu asiniguse. Baba analia, hasira za nini? Ah, sitaki, sitaki, sitaki. Mashida gani hapa? Sitaki, sitaki. Mwingine anahama nyumbani siku 2, siku 3, siku 4, mpaka ziishe ndo anarudi. Sasa subiri ziishe alivyo mnyenyekevu. Zikiisha anasema mke wangu, unajua mimi nakupendaga, wewe ni mvumilivu sana, hata kama hakuna hela tunaishi hivyo hivyo tu. Yaani naamini mwezi ujao nikipata tutafanya moja, tutafanya mbili, tutafanya tatu. Nakwambia mtu na mke wake wanaelewana, wako vizuri sana, hamna hela. Ngoja azishike, ni mbogo. Sasa ukiona namna hii, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna namna hatua zimebanwa, hatua zimeshikiliwa, hatua zimezongwa. Ili nini? Usitoke sehemu moja kwenda nyingine. Na ndio maana kuna watu wamefika mahali wamekata tamaa kabisa na haya maisha. Kwa nini? Amejaribu kufanya biashara imekataa. Amejaribu kusoma amefeli. Amejaribu kwenda shambani, ameenda shambani msimu hamna mvua. Mwisho wa siku akaona sasa hakuna namna, hakuna maisha tena, kabaki hapo. Ndio hicho anachosema Yeremia, anasema walipobana hatua, walipovizia hatua, wakazibana hatua, njia za kimaisha zikafunga. Njia za kimaisha zilipofunga, Sasa wamefika wapi? Mwisho. Ngoja nikuonyeshe tena mstari mwingine ili unielewe ninachokisema. Zaburi ya 17 mstari wa 11. Zaburi ya 17 mstari wa 11. 17:11 nasema, sasa wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Twende 89:51. Anasema mstari wa 51, ambayo adui zako wamesimanga, e Bwana, na wamezisimanga hatua za masihi wako. Kumbe hatua za mtu kiroho zaweza kusimangwa. Hivi kusimanga ni kufanyaje? Kusimanga, si ndio? Kusema kwa ubaya, kusema kwa ubaya, kama kukejeli, na tuone kama atafanikiwa, na tuone kama atafikia malengo, na tuone kama atafaulu, na tuone, na tuone. Na wakati mwingine fikiri tu kawaida, wewe mtoto wako tangu la kwanza mpaka la saba anafaulu tu, form 1 mpaka form 4 anafaulu tu, form 6 anafaulu tu, amefika hatua ya kwenda chuo kikuu. Alafu kuna wakwako, wa jirani, wa jirani, wa jirani yako, wa ndugu yako, wa rafiki yako, la saba amefeli. Amekuja wa pili amefaulu la saba, lakini form 4 amefeli. Alafu wakwako wa kwanza la saba ameenda, wa pili ameenda, form 4 ameenda, form 5 na 6 ameenda, anaingia chuo. Watafurahi, eh? Watafurahi, eh? Wataanza kusimanga hatua za mtoto wako, na tuone kama hiyo chuo kikuu atamaliza. Ndio unashangaa anapoenda kwenye hatua ya chuo kikuu, kwa hiyo wanamsukuma wamtoe kwenye hatua zake, alafu anasema wanapandisha njia zingine za uharibifu, ili badala ya yeye kupita kwenye njia yake, kwenye hatua zake za kimaisha, anajikuta anapita kwenye njia isiyokuwa ya kwake. Ndio ile Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini kumbe mwisho wa hizo njia ni nini? Mauti na uharibifu. Halo? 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 Na ndio maana ukirudi hapo hapo kwa Ayubu, ukirudi hapo hapo kwa Ayubu. Dakika zinakimbia kweli kweli. Dakika zinakimbia kweli kweli. Ukirudi hapo hapo kwa Ayubu, Ayubu 29, Ayubu 29, Ayubu 29, kuanzia ule mstari wa 9. Utasikia Ayubu anatoa ushuhuda. Anasema hivi, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaa wasinene na kuweka mikono yao vinywani mwao. Sauti yao masheki ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Haleluya. Sasa unajua nimeenda haraka kwa ajili ya muda, lakini si mnakumbuka maisha ya Ayubu? Mnakumbuka maisha ya Ayubu? Alikuwa ni mtu tajiri mwenye familia nzuri ya watoto 7, lakini ghafla maisha yake yakavurugwa.
Naye hajui nini kilitokea. Mali zake zikapukutika, watoto wake wote wakafa, akabaki yeye na mke wake. Si hivyo tu, akapigwa na majipu. Mwisho wa siku mke wake akamkatia tamaa kwamba njia zimefanyaje, hatua zilipoviziwa njia zikafanyaje. Mke wake akamwambia, ni afadhali umtukane Mungu, mkufuru tu Mungu ufe, kwa sababu hakuna kitakachoendelea tena. Hapa najihesabu mimi tayari ni mjane tu, kwa jinsi ulivyo sina hakika utapona. Halo, halo, kwa jinsi ulivyo, hatua uliofikia, umekuwa maskini kupitiliza, hatuna watoto. Sasa wewe ni mgonjwa, mimi nateseka kukutumbua majipu. Nimetumbua hili limetoka hili, nimetumbua hili limetoka hili, ndio kazi ninayoifanya. Na wewe kazi yako ni kujikuna tu, mimi nateseka, maisha yamefika mwisho. Na ndio maana Ayubu anapoendelea kumtazama Mungu, anafika mahali anasema, ninaona kundi limeinuka upande wangu wa kuume, linasukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Maana yake kuna ufunuo Mungu amempa kwamba hali unayopitia sio ya kawaida, ni hali iliyotengenezwa ulimwengu wa roho. Mungu alimfunulia kidogo kidogo kwamba hatua zake sasa zimeanza kushughulikiwa. Halafu angalia kinachotokea. Mungu anapoanza kushughulika sasa na hatua za Ayubu, Ayubu anatoa ushuhuda, anasema wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, anasema ndipo nilipoinuka nikatoka nikaenda hata mjini, nikachukua kiti nikaketi hata langoni. Alafu anasema vijana waliponiona walijificha nisiwaone, nao masheki na wazee walipomuona, anasema wakaweka mikono yao mdomoni, yani ile ya Ayubu yule ambaye tulikuwa tunamtazamia. Anasema nao masheki ndimi zao zikashikamana na makaakaa yao. Unajua makaakaa? Eh? Makaakaa ni mdomo. Sijui nielezeje hii. Maana yake walifungwa midomo yao. Ngoja nikwambie, haijalishi adui amevizia wapi hatua zako za kimaisha, haijalishi amevizia kwenye biashara, haijalishi amevizia kazini, haijalishi amevizia kwenye familia, haijalishi amevizia kwenye eneo la ukiwa mtoto, ukiwa mimba, au ukiwa kijana, au utu uzima, au kipindi cha uzee, adui akavizia hatua zako za kimaisha. Bwana amenituma kukuambia yako mafuta ambayo akimimina juu yako hayo mafuta, hatua zako zinaachiliwa. Liko jabali ambalo sio lingine, ni Yesu mwenyewe. Ukiona kwenye Biblia azungumza jiwe, ni lile jiwe ambalo walilikataa waashi, lile jiwe kuu la pembeni ambalo likishuka likamiminia mafuta juu ya maisha yako, hilo jiwe maisha yako yanaanza kubadilika. Kuna watu wamefika mahali wamekata tamaa kabisa, kwa sababu wamejaribu kila kitu, imeshindikana. Wanaona maisha yao sasa basi. Bwana amenituma nikutie moyo tena ya kwamba yako mafuta anaweza kurudisha hatua zako za kimaisha. Ulikuwa na uchumi mzuri, anaweza kurudisha. Mbona alirudisha kwa Ayubu? Hata kwako anaweza, hata kwangu anaweza. Inawezekana kuna hatua fulani unayo kwenye maisha yako, inawezekana, lakini unaona hatua zimesongwa.
Kila unapojaribu kutaka kutoka, hali ya kusongwa, mambo mengi yanaanza kutokea kwenye hiyo hatua. Jioni ya leo yako mafuta, yako mafuta, liko jiwe. Huyu Yesu mfufuka ambaye ameshinda kaburi na mauti anaweza kukushindia. Haijalishi hatua zako zimebanwa na wachawi au mapepo au majini au mizimu au nguvu za giza, yako mafuta, iko jabali ambaye ni Yesu awezaye kusafisha tena, kusafisha tena, kusafisha tena, kusafisha tena, kusafisha tena, kusafisha tena. Yako mafuta. Tingishe mwenzako mwambie ndio, yako mafuta. Haiwezekana kuna watu wamefika mahali anaona afadhali kufa kuliko kuendelea na maisha. Kwa nini? Hatua imeviziwa, amefika mwisho. Kwa nini? Njia za kimaisha zimefunga. Hata Sarai alipofikisha miaka 90 ni bibi kikongwe, hawezi kuzaa tena kwa desturi ya wanadamu, lakini kwa Mungu hata kikongwe anaweza kupata mtoto, uzao wa tumbo lake. Na mimi nataka nikutie moyo ya kwamba Yesu yupo, huyu mshindi aliyeanzisha vita, aliyeanzisha hatua ya kwako ya maisha yako, atakupeleka na anajua mahali anako kupeleka. Na ndio maana Ayubu akafika mahali akasema, ninajua Mungu aijua njia ninayoiendea, hata kama atanipitisha kwenye moto, hata kama nitapita kwenye jaribu, lakini nitatoka kwa ushindi. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa. Ninajua inawezekana umefika mahali umekwama, mambo hayaendi. Yesu anaweza kuanzisha ile gurudumu tena. Yesu anaweza kuanzisha hiyo ndoa. Imefika mahali umeikatia tamaa. Kuna watu ukiwauliza hapa, kwa nini bado anaendelea kuishi na huyo baba, atakwambia ni hawa watoto tu. Kama sio watoto ningeshaondoka zamani. Kuna wababa ukiwauliza hapa, kwa nini anaendelea kuishi na huyo mama, atakwambia ni kwa sababu ya watoto wangu tu. Kama sio hawa watoto ningeshaachia hii nyumba niondoke niende mbali nikatafute maisha mengine. Ngoja nikwambie, usiende mbali, njoo kwenye madhabahu yako mafuta, liko jabali, yuko Yesu awezaye kurejesha hiyo hatua ya ndoa. Inawezekana hatua ya ndoa imeviziwa mahali, wewe hukujua, lakini kiroho imeviziwa mahali, hatua ikabanwa mahali, ndoa ikaanza kuvurugika, heshima na nafasi yako ikaanza kupotea. Ngoja nikwambie, wakati Mungu anaposhughulika na hatua za mtu kimaisha, cha kwanza anamtoa ndani. Bwana asifiwe. Maana yake anaanza kumpa hatua ya kwanza ya kutoka pale alikofungiwa. Maana Ayubu alifungiwa wapi? Ndani. Ni yeye na mke wake tu nyumbani. Sana sana akitoka atatolewa nje, akae hivyo. Ndio maisha yake. Kutoka tena. Wanakuja kumsalimia kwa kejeli. Vijana wakipita hapo wanasema tulijua tu, tulijua tu. Alijifanya mcha Mungu na tumuone Mungu wake akimuokoa na hayo majibu. Alafu alikuwa na utajiri, mali zimepukutika zote. Vijana wanasema na tuone atakufa tu, atakufa tu. Tena inawezekana wakawa wamemsodoa wale vijana, wanamwambia wewe utakufa tu, kazee, ulijidai mlokole, ulijidai kanisani ibada maombi, sasa tuone huyo Mungu wako akikusaidia. Sikia, wakati Mungu anaposhughulika na hatua za Ayubu, anasema hao vijana waliponiona wakajificha ili nisiwaone kwa aibu zao. Nataka nikuhakikishie, wale waliokuzodoa wakasema hutajenga, wakasema hutazaa, wakasema hutafanya biashara kwenye hilo eneo, wakasema hutafanikiwa. Nataka niseme hivi, Bwana anaposhughulika na hiyo hatua, sikia, watajificha usiwaone, maana watakuona wewe ni mtu wa viwango vingine, wataona wewe ni mtu unayetembea kwenye hatua zako na njia zako za kimaisha, nao watajificha. Kuna wale wazee wenzake na Ayubu Zimeshafunga, hakuna namna, wewe ni wakufa tu, na tunasubiri saa yako ya kufa. Inawezekana wazee wale wa ukoo au familia hiyo wakasema, ehe, na huyu jamaa akifa bwana atamzika pale nyuma ya nyumba yake pale, atazikwa pale, kaburi litachimbwa pale. Inawezekana wakaandaa na mabereshi na masururu na vijana wakaandaliwa, kaeni mkao, saa yoyote msiba unatokea. Ngoja nikwambie, mafuta yanapoachiliwa, mafuta ni Roho Mtakatifu, jabali ni Yesu. Yanapoachiliwa, waliofikiri unakufa wanashangaa, wanasema sitakufa nitaishi, niasimulie matendo ya Bwana. Sitakufa nitaishi. Hatutakufa maana tunaye Yesu. Ndio, tikishe mwenzako mwambie ndio. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana wanapokuangalia wanakuona kama kikaragosi, hawajui mahali Mungu anakokupeleka. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usinione hivi tena, usinidharau, hujui mahali Mungu anakonipeleka. Nakumbuka nilipookoka, mimi nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa mdogo sana, na huu ni mwaka karibia wa 20 na chapa injili vijijini na mijini, mwaka karibia wa 20 sasa. Nilipookoka nikiwa sekondari, vijana wenzangu wakasema, unaokoka wewe? Nafika nyumbani kaambia, jamani, mimi nimeamua kumpa Yesu maisha yangu na amenisemesha nimtumikie. Kwa hiyo acha nikamtumikie. Wewe hapa kwa ujana huu, kwa ujana huu. Kwa vijana wenzangu wakawa wananizodoa. Nikipita sema angalia lilokole hilo na Biblia. Kule nyumbani anasema kuna biashara ilikuwa inafanyika nyumbani kwetu. Ukimwona mtu anasimama kumtumikia Mungu, Mungu amemtoa mbali. Simuone mtu amesimama hapo ukafikiri amezaliwa saa hiyo hiyo na akawa hivyo saa hiyo hiyo. Ziko njia tumepita. Ziko njia tumepita. Usione wakati mwingine tumeenda mpaka tumeinama kidogo namna hiyo. Kuna kazi tulikuwa tunazifanya gumu tangu tukiwa watoto, ili walau tupate mlo. Tumefanya biashara haramu. Sasa nilipookoka wakaniambia, na zile biashara zako unazofanya na tunajua ndio unajidai umeokoka Ndio unajidai umeokoka. Hao ndio nilikuwa nafanya nao kazi, ndugu zangu wakasema sasa utakula huo ulokole wako. Nikamwambia na mimi sifanyi hiyo kazi tena, na hiyo biashara sifanyi tena. Kuna watu hapo wanajiuliza biashara gani hiyo? Acha umbea. Mwangalie mwenzako mwambie acha umbea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa vijana wakawa wananizodoa, huyo anajidai mlokole huyo. Kwenda kwenye familia nikifika sasa lilokole limeshakuja hili. Kwanza huyo amejiingiza kwenye ulokole ili asifanye kazi, livivu, livivu. Kwa vikao vya nyumbani vikiitwa, mimi wala niko milimani kwenye maombi, hata hawaniiti. Kukitokea msiba nitasikia kwa jirani. Kukitokea sherehe ndio kabisa wanasema hanaga mchango huyo, hata msimpe taarifa, mwache. Halo. Halo. Wakati Mungu alipoanza kutengeneza sasa hatua zangu pole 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 pole, leo hakuna kikao kinafanyika nyumbani bila mimi kuwepo. Nisipokuwepo watasema airisheni mpaka mtumishi aje. Wale vijana waliokuwa wananizodoa na kusema na tuone atafika wapi na ulokole wake. Ni mwaka wa 20 naendelea na Yesu na ninamtumikia Yesu. Siku hizi nikipita ile mitaa ya kwetu kule Arusha Majengo, wanasema jamani, mpisheni mchungaji, mpisheni mchungaji apite. Nasema mchungaji njoo tuombee, mchungaji njoo tuombee bwana. Wewe mwenzetu umeshaenda mbali, njoo tuombee bwana. Alafu nawapiga fire, nikiwapiga fire wanasema mchungaji 500 basi, kabuku, kabuku mchungaji. Na mimi nafungua pochi na wakati hapo, na wakati hapo naambia Mungu awabariki. Haleluya.
Haleluya. Ngoja nikwambie, inawezekana leo wanakuangalia kwa kukudharau. Unajua wakati mwingine ni mtoto nyumbani, hata wazazi wake wanapomwangalia matokeo yake ya mtihani na masomo yake yanavyoendaenda ni kama haeleweki hivi, na hata wazazi wanamzodoa na kumwambia hamna kitu, we ni bumbumbu, we ni mjinga, hutafaulu. Ngoja nikuambie mtoto, usiogope, Yesu yupo, anazijua hatua zako na anazijua njia zako. Watashangaa siku umekuwa mbunge, watashangaa siku umekuwa waziri, watashangaa siku umekuwa mfanyabiashara mkubwa, watashangaa umekuwa mtu wa maana. Usiogope maneno yao. Hata Ayubu walimzodoa. Nataka nikwambie hivi, kuna siku makaakaa yao yatashikamana na ndimi zao, watabaki hawajui waseme la heri wala la shari. Kuna siku wataweka mikono mdomoni wakishangaa na kusema, ndiye huyu mama nanili tunayemfahamu, leo anapiga waksi, leo anaendesha gari, leo anakaa kwenye nyumba nzuri, leo ana watoto, leo ameolewa, leo ana familia. Kwa jina la Yesu, hao maadui ambao wamevizia hatua zako na wewe ukuwaona, leo tunawashughulikia. Hatua zako zianze kuoshwa, kusafishwa, kutengenezwa kwa siagi. Njia zako zifunguke, njia zako za kimaisha zifunguke kwa jina la Yesu. Kama Mungu amekusudia utafanya biashara na kufanikiwa, itafunguka hiyo njia. Kama Mungu amekusudia utasoma na kufanikiwa na ukasome. Kama Mungu amekusudia utamtumikia na njia za baraka zitafunguka huko. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka tushughulike kwanza na hizi hatua kabla hatujaombea watoto, kabla hatujaombea watoto, kabla hatujaombea watoto, kabla hatujaombea watoto. Nataka tushughulike na hatua, alafu baada ya maombi haya ya hatua tutaingia kwenye ajenda ya maombi ya shukrani ili tutoe sadaka tuwe huru, alafu tuingie sasa kwenye ajenda zingine za maombi. Mungu ananisemesha, kuna watu wamefika mahali wamekata tamaa. Tena wengine wana kazi kabisa, wameajiriwa, wengine wanafanya biashara na wanasema nitaiacha hii biashara kwa sababu sioni faida. Na wengine wanasema hata hii kazi ina vita, nitafia kwenye hii kazi, ni afadhali niache kazi. Na wengine wamefika mahali wamekata tamaa, wameamua kujiingiza kwenye ulevi ili wajifariji. Wengine wamekata tamaa na ndoa, wameamua kutafuta na mchepuo, kutafuta faraja. Nataka nikuambie, faraja ya kweli iko kwa Yesu. Tumaini la kweli liko kwa Yesu. Msaada wa kweli uko kwa Yesu. Kuna watu hawaoni kusogea kabisa, kusogea kabisa kwenye maisha yao. Hawaoni hatua, kuna badiliko, kuna badiliko, kuna badiliko, hakuna jipya. Tena siku zinavyoenda hali inaendelea kuwa mbaya. Mungu hajanituma hapa kwa bahati mbaya, amenituma kwa kusudi. Na hii semina haijaandaliwa kwa bahati mbaya, imeandaliwa kwa kusudi. Kuna mahali Mungu anataka akutoe, kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Hataki kukata tamaa. Kwa mtu wa aina hiyo, hayo mambo niliyoyataja, hebu nyosha tu mkono wako hapo ulipo, nyosha tu mkono wako, nyosha tu mkono wako. Jesus.
Hatua zake zilibanwa kipindi cha ujana. Ngoja nikwambie, Mungu anakuja kwa wakati, hachelewi. Na ndio maana anasema miaka yako iliyoliwa na tunutu na parare na mabumba, nitairudisha, nitairudisha, nitairudisha. Alirudisha vitu vya Ayubu maradufu, akamrudishia watoto, akamrudishia maisha bora kuliko hata yale ya mwanzo. Hata miaka yako uliyopoteza anaweza kuirudisha, anaweza kuirudisha. Sema, ee Mungu Baba, nimesikia neno lako, ninaomba karibu tena moyoni mwangu, karibu tena maishani mwangu, kagua kwenye hatua zangu za kimaisha, kwenye njia zangu za kimaisha, ikiwa kuna eneo lolote adui amenizuia, aidha wakati nikiwa mimba, wakati nikiwa mtoto mdogo, wakati nikiwa kijana, wakati nikiwa mtu mzima, wakati nikianza biashara, wakati nikianza kusoma, wakati nikianza maisha. Ee Bwana Yesu, kama ulivyopita kwenye maisha ya Ayubu, pita kwenye maisha yangu sasa, pita kwenye hatua zangu sasa, pita kwenye njia zangu sasa, pita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo mliovizia hatua zangu, mashetani mliovizia hatua zangu, wachawi mliovizia hatua zangu, kwa jina la Yesu ninawaamuru, toka kwenye njia yangu, toka kwenye njia yangu, toka kwenye njia yangu ya kimaisha. Achilia hizo hatua, achilia hizo hatua, achilia hizo hatua, achilia hizo hatua. Nami ninarudi ya kimaisha, ninarudi kwenye hatua zangu za kimaisha, na sasa ninapiga hatua, piga hatua, onyesha ishara ya kupiga hatua. Ninapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ninaenda mbele kwenye baraka zangu, ninaenda mbele kwenye mafanikio yangu, ninaenda mbele kwenye uchumi mzuri, ninaenda mbele, ninatoka kwenye umaskini, ninatoka kwenye kudharauliwa, ninatoka kwenye kuzodolewa, ninatoka kwenye uharibifu, ninaenda, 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 ninaenda. Roho Mtakatifu, achilia mafuta mabichi kwenye hatua ya huyu mama, kwenye hatua ya ndoa, kwenye hatua ya kibiashara, kwenye hatua. Achilia Yesu, achilia Yesu, achilia Yesu. Hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, pokea hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya kwa jina la Yesu. Pokea hatua mpya, pokea hatua mpya, na njia za kimaisha zikafunguke, zikafunguke, zikafunguke hizo hatua, zikaachiliwe hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua zikaachiliwe, zikaachiliwe saa hii, zikaachiliwe, zikaachiliwe hizo hatua za kukamatwa, hizo hatua za kufungwa, hizo hatua, hizo hatua tunazifungua, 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 tunazifungua kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu.
Pita kwenye ndoa zetu, pita kwenye maisha yetu, pita kwenye kazi zetu, pita
Katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua zikaachiliwe. Endelea, endelea kukomboa, komboa hatua zako, achilia damu ya Yesu kwenye hatua zako, liitie jina la Yesu, liitie jina la Yesu kwenye hizo hatua, kwenye hizo hatua za kimaisha, kwa jina Yesu, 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 hatua za huyu kijana zikaachiliwe, zikaachiliwe, wachawi mliokamata hizo hatua, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, achia, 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 achia hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua kwa jina Yesu zikafunguliwe, zikaachiliwe, na njia za kimaisha ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kila hatua tunaikanyaga, damu ya Yesu ikapite. Kila hatua tunaikanyaga, damu ya Yesu ikapite. Kila hatua tunaipita, damu ya Yesu ikapite kwenye ndoa zetu, damu ya Yesu ikapite kwa watoto wetu, damu ya Yesu ikapite kwenye mashamba yetu, damu ya Yesu ikapite mahali pa biashara, damu ya Yesu ikapite mahali pa kazi zetu, damu ya Yesu ikapite kwa Chini, achia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sikia. Sikia, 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 sikia. Kuna watu wameanzisha ujenzi na ni miaka sasa umeshindwa kumalizia. Hebu piga hatua, njoo hapa mbele, njoo tu hapa mbele. Umeishia kwenye lenta, umeishia kwenye msingi, umeishia kwenye kupaua, umehamia nyumba haijaisha. Sogea tu hapa, sogea tu hapa, sogea tu hapa. Mchungaji, karibu huku juu. Sogea tu hapa, sogea tu hapa. Tamani wakati mwingine Mungu akinipa neema ya kuja hapa nipate shuhuda kwamba watu wamemalizia nyumba zao. Kuna watu wamenunua viwanja, lakini toka uliposaini mkataba hicho kiwanja usikii kwenda hapo kabisa. Na kuna wengine wamemwaga material hawajarudi tena mpaka material yamechanganyika na udongo wa kawaida. Yako tu hapa, sogea hapa, sogea hapa. Lakini umefika mahali umekata tamaa na maisha. Sasa kila ulichogusa hakiendi, sogea hapa, sogea hapa. Umekata tamaa kabisa, huoni cha kufanya, ni kama mwisho wako umefika, huoni sababu ya kuishi tena. Tunataka tushughulike na hizo nguvu za giza, nguvu za kipepo, hawa wachawi na washirikina waliobana hatua yako, hatua yako, hatua yako. Kuna mtu uko hapa, ni kama unaona umechelewa maisha, ni kama unaona umechelewa maisha, ni kama unaona umechelewa maisha. Mahusiano hayakai vizuri, mahusiano hayakai vizuri. Wanakuja wachumba, lakini inapofika wakati sasa wa kuchukua hatua ya ndoa, matatizo yanatokea, mahusiano yanavunjika. Lakini kuna wengine wanapoteza mahusiano tu kwenye familia, nyumbani. Wakati mwingine adui anavizia hatua ili msitembee pamoja, awabane hapo kwenye hilo eneo ili msisonge mbele. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Funika tu macho yako, funika tu kimya. Nataka nimwombe Roho Mtakatifu apite mwenyewe. Wewe usiombe, nyamaza kimya. Nataka nimruhusu Roho Mtakatifu apite mwenyewe, afanye search, search. Kama liko pepo au jini au uchawi au mizimu, Roho Mtakatifu anapita kuishughulikia, anapita kuishughulikia. Wamekamata hatua muda mrefu. Wahudumu, kaeni makini, kaeni makini, kaeni makini, maana huwa yakiguswa kwenye maeneo yao yanatafuta kukimbia. Kaeni makini, hatachomoka hata mmoja, hatachomoka hata mmoja. Na hakuna pepo atakayekaa kwenye hii hatua ya huyu dada, atakayekaa kwenye hatua ya huyu mama, atakayekaa kwenye hatua ya huyu kaka, atakayekaa kwenye hatua ya hii familia. Yes, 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 yes. Pepo uliyejificha kwenye hatua za maisha yake, umemfunga muda mrefu toka utoto wake, toka ujana wake, na umejificha hapo tumboni, umejificha hapo tumboni, umejificha hapo tumboni. Naachilia sasa moto wa Roho Mtakatifu, naachilia sasa moto wa Roho Mtakatifu, naachilia sasa moto wa Roho Mtakatifu. Yes, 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 yes. Umekamata hatua zake miaka mingi, muda mrefu. Leo ninakuamuru achia, achia hizo hatua, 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 achia hizo hatua kwa jina Yesu. Haya, shika magoti yako kwa mikono miwili, shika miguu yako, miguu yako. Sema maneno haya, alafu ukiona nimechanganyia na wewe changanyia. Sema, ninakomboa hatua zangu na njia zangu za kimaisha. Popote nilipokanyaga mitego ya shetani kupitia miguu yangu, adui akanibana na kuvizia hatua zangu, leo kwa damu ya Yesu hatua zangu Achiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, komboa sasa hatua zako, komboa sasa hatua zako za kimaisha, komboa, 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 komboa hatua zako, komboa hatua zako kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Tunazikomboa hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua, hizo hatua, hizo nguvu za giza zilizokamata hatua zake kwa muda mrefu. Achia hatua zake, achia maisha yake, achia njia zake za kimaisha, achia hiyo biashara, achia uchumi, achia afya, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu. Amani yake iliyopotea irudishwe, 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 irudishwe. Amani yake iliyopotea, amani yake iliyopotea irudishwe, irudishwe, irudishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Unaweza ukasimama kawaida. Nami kama mtumishi wa Bwana ninatamka ya kwamba Roho Mtakatifu ameachilia mafuta mabichi kwenye hatua zako za kimaisha, kwenye njia zako za kimaisha. Nawe utaanza kuona hatua mpya, utaanza kuona kwenda mbele, na utapata tumaini jipya na nguvu mpya, na Mungu atakuinua kwa viwango alivyokusudia kukupeleka. Pokea kwa jina la Yesu, na ikawa hivyo, na Roho Mtakatifu